Pia unashtakiwa kwamba mnamo tarehe 29 mwezi uliopita katika huko huko mtaa wa Ina uliharibu mali ya jirani yako wakati mawe yaliyo.
Lucy Wangui maarufu kama Jaji Mize alizaliwa mwaka 1957 na alipata umaarufu katika nyanja ya uigizaji katika miaka 70 alipojiunga na kipindi cha uigizaji cha Vioja Mahakamani. Kwani Jaji Mize alisomea kazi ya ukarani na akaitumikia kwa muda mfupi na baadaye akaamua kufuata ndoto yake ya uigizaji.
Uigizaji ni kama mwito, ni kitu kinakuja kiko ndani yako na unasikia lazima ukitoe, kwa sababu niliwahi kusomea usekretari, nikasomea receptionist, nikasomea telephone operator, lakini hizo zote hata sikuweza kuzifanya.
Kando na uigizaji, wakati wa usichana wake alikuwa stadi wa kunengua kiuno akiwa na sahiba yake wa karibu maarufu kama Mama Kayai. Anasema kwa uigizaji umo ndani ya damu yake na ni kifo pekee ndicho kitakachomtenganisha na sanaa hiyo. Mama huyu wa binti mmoja na nyanya ya wajukuu wawili aliwahi kushiriki katika filamu nyingi mpaka zile za kimataifa. Miongoni mwa picha hizo ni Shina, Savage Harvest na Out of Africa. Aliwahi kutunukiwa tuzo kadha wa kadha kwa kazi yake njema na ana kumbukumbu si haba, na ikumbukayo zaidi ni ile ya kumtumbuiza rais mstaafu Daniel Moi.
Tukamwambia sasa mzee, na tulikuwa tumetayarisha mchezo mzuri special kwako, mbona unaenda na huko? Na akasema ala, kwani mko huku? Tukamwambia tuko huku. Ah, kama mko huku lazima nitakuja. Akashuka kwa gari lake tena, wakarudi wakapandisha bendera haraka haraka, na mzee akarudi akakaa, tukamuentertain.
Ni kazi iliyo na changamoto chungu nzima na anatudokezea jinsi uigizaji wake kama jaji ulivyoathiri maisha yake ya kibinafsi.
Na jaribu kuambia watu ule ni mwingine, mimi ni mimi, manake mimi ni binadamu wa kawaida na mimi si magistrate.
Na je, ana ujumbe gani kwa vijana wenye vipawa na wameamua kuvikalia?
Na mtu kama una talent yako usiifiche, kuja itoe ndio tuweze kuiexpose, manake ukinyamaza nayo haitasaidia mtu, hata wewe mwenyewe haitakusaidia.
Vile vile ana wito mmoja tu kwa serikali.
Serikali itushike vizuri kabisa, film industry ingekuwa mbali sana. Hata tungekuwa tukisema vile, mkikutana mtu akwambia wewe ungekuwa Ulaya wewe, sasa hivi ungekuwa milionea.
Wasemao husema kuwa chanda chema huvikwa pete, na hizi ni baadhi ya pete ambazo amewahi kutuzwa ama kuvikwa Jaji Mize. Na kulingana naye, mafanikio hayaji kwa njia ya urahisi. Siri kubwa ni lazima uwe ni mtu mpenda kazi, vile vile una ustahimilivu wa hali ya juu. Ahmed Juma Bhalo, K24, makala WALIOSHAMIRI.